Tuliamua kuanzisha kampeni ya utoaji elimu ya umuhimu wa usafi wa mazingira ambayo itadumu kwa muda wa siku 60, yaani miezi miwili, ikiambatana na upandaji miti kwenye makazi yetu, ambapo kila mwananchi atalazimika kupanda miti mitano kwenye kaya yake na kuitunza kupelekea kuwa na Mazwi ya kijani. Kampeni hii yenye kauli mbiu inayosema Mazwi ng'ara, usafi wa mazingira unaanza na mimi na wewe. Lengo la kampeni: kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira, kuwa na jamii ambayo inatunza mazingira na kufanya usafi bila kushurutishwa, yaani kusafisha mazingira iwe ni jambo linalotoka kwenye moyo. Shughuli zilizofanyika hadi sasa: kuunda kikundi cha hamasa cha vijana wazalendo 10 ambao watafanya kazi hii ya kujitolea kwa jamii yao kwa kutoa elimu kwa wananchi juu ya utunzaji wa mazingira bila malipo yoyote, wakishirikiana na viongozi wa kata ya Mazwi, watendaji wa mitaa, wenyeviti wa mitaa pamoja na viongozi wote wa kata ya Mazwi.
Kuto kutunza mazingira kwa maana ya usafi, kwa sababu watu wanakula, wanatupa takataka ovyo, lakini taka ngumu zile na zenyewe zinatupwa katika mazingira ambayo sio sahihi. Kwa hiyo hiyo inapelekea kuleta athari kubwa namna hiyo. Lakini ukataji wa miti, watu wanakata sana miti. Na inafika sehemu nyumba zinaezuliwa kwa sababu hakuna miti ambayo inaweza kuzuia upepo mkali unaokuja unaoambatana na ile mvua. Na ukiona hapa wilaya yetu ya Sumbawanga ni wilaya ya kilimo, watu wanalima, lakini maeneo mengi hayana miti. Sasa tunawashauri wananchi wapande miti pembezoni mwa mashamba yao. Kwenye mpaka kule panda miti. Usipande miti ambayo inakuwa na vivuli vikubwa kwamba ina athari kwenye mazao yako. Basi jitahidi upande miti tu pembezoni mwa kila shamba. Kila unapofika mpaka wa shamba lako weka miti. Tunawashauri hivyo. Lakini tumesema tutagawa miche, tunao miche milioni 1 sasa hivi. Tuna miche 1,300,000. Miche 350,000 ni ya kupanda kwenye shamba letu la ndizi, shamba la miti. Lakini na hii miche milioni 1 tunaigawa kwa wananchi wote. Na tumesema kila kaya at least ipande miche 5 kwa mwaka huu. Na mwakani tutaendelea kuwagaia hiyo.
Hali ya usafi wa mazingira katika manispaa yetu ya Sumbawanga kwa sasa inaendelea kuimarika toka tumeshusha zoezi hili kwa watendaji wa kata. Kila kata inahudumia wananchi wake kwenye eneo lake la mipaka, na kama unavyoona leo ni tupo kata ya Mazwi ambapo wao wamezindua kampeni yao ya usafi wa mazingira ambayo ina kauli mbiu inayosema usafi wa mazingira unaanza na mimi na wewe. Kampeni hii lengo lake kubwa kuhamasisha wananchi wa kata ya Mazwi kupenda maeneo yao kuwa safi, lakini kudhibiti utupaji wa taka ovyo pamoja na kuondosha taka kwa wakati. Lakini pia wana kampeni hii wana lengo pia la kupanda miti katika eneo lao. Kila mwananchi atatakiwa kupanda miti kuanzia 1 mpaka 5 katika eneo lake, na usafi huu utakuwa na hitimisho lake baada ya miezi 2. Tutakuja kuangalia ile miti iliyopandwa inaendeleaje na imetunzwaje. Lakini pia kutakuwa na kikundi maalum ambacho kitakuwa kinapita nyumba hadi nyumba, kaya kwa kaya, kwa ajili ya kukagua usafi pamoja na kuangalia maendeleo ya ile miti ambayo itakuwa imepandwa.
Hii kampeni tija yake ni kubwa, sababu moja ni kuondoa magonjwa yasiyokuwa ya lazima ambayo ni milipuko ya kipindupindu mara baada ya kuona mazingira ni mabaya, kwa sababu masika hii kuna changamoto nyingi sana za hali ya hewa kufuatana na mazingira yetu. Kwa kukiwepo na kampeni hii, kila mmoja ataona umuhimu, kwa sababu kusafisha mazingira yetu au kuweka mazingira yetu sawa kwenye maisha yetu au kwenye makazi yetu inatufanya sisi au viongozi pamoja na familia zetu kuwa salama, kujiepusha. Tija kubwa ambayo itaonekana kwenye hii kampeni ni usalama wa afya zetu ndani ya kata yetu ya Mazwi lakini na wilaya ya Sumbawanga mjini.
Sisi kama vijana tukiungana na ofisi ya mtendaji wa kata ya Mazwi, tumeungana kufanya kampeni hii ndani ya miezi miwili, ambayo kampeni hii italeta tija kwa wananchi wote wa Mazwi pamoja na kata ambazo zinatuzunguka. Kampeni hii tutaifanya kwa uweredi wa hali ya juu sana, tukishirikiana na mtendaji wetu wa kata Sada Kimanta pamoja na watendaji wote wa mitaa pamoja na sisi vijana ambao ni vijana wa kata ya Mazwi.
Tupo vijana 10 tumejitolea, tutaifanya kazi hii kwa moyo na kwa upendo, tukishirikiana na wananchi wote kuhakikisha kata yetu ya Mazwi inakuwa safi muda wote.